Mtazamaji wa AyoTV, hawa unaowaona ni wanashirikiana na Nandy kwenye kazi zake, ni madansa kwa lugha nyingine, sijui nimepatia eh?
Ndio.
Asa ukiwaangalia wote wameanza na Nandy muda mrefu sana, hata ile tour ya Nandy Festival na vitu vingine vingi sana, vingi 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 sana. Asa hawa wawili bwana wameolewa. Umeona eh? Na kipindi wanafunga ndoa kwa kipindi ambacho kijatofautiana sana wakati mmoja. Wana changamoto nyingi, mimi nishakutana nao kwenye mazingira ya kazi, naelewa changamoto zao. Tusikie inakuwaje sasa wamekuwa wake za watu. Bana vipi? Mko poa?
Poa, inakuwa hato.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Waambie majina watazamaji.
Mimi naitwa Martha aka Baby Samo.
Mimi naitwa Rema aka Rema THT.
Mko muda mrefu sana na hii kazi.
Sana, muda mrefu sana.
Sana yani.
Kama miaka mingapi?
Miaka mingi sana, yani miaka ni mingi.
Wewe miaka mingapi unaweza kutabiri? 5, 6, 7, 10.
Yani inazidi 10.
Nazidi 10. Mmeolewa kwa kipindi kimoja.
Tumepishana kidogo, sio sana.
Kama muda gani?
Mimi nimetimiza mwaka kwenye ndoa yangu na kama miezi miwili mitatu.
Mimi ndo kwanza ndoa yangu changa.
Miezi mingapi?
Habari haijafika miezi, ndo kwa yani imefika miezi sasa hivi miezi kama 7 hivi.
Sawa, unajua ni changamoto kidogo kutokana na kazi yenu eh. As mnavyoenda kule mikoani, mnakaa wiki, miezi, kama mashow yale matua ya Fiesta, mnakutana na wanaume tofauti tofauti, wanaume walio kwanza nyewe ni marafiki, yani mko pamoja, wanaume pia walio kwanza ni marafiki, wao wanafahamiana.
Ndio wanafahamiana na ni marafiki tu.
Kwa hiyo baada mmoja kukoa akasema wewe oa mzigo.
Amna, wenyewe wamekaa wameshauriana, wametuona tunapendana na tuko pamoja na kazi zetu pamoja. Kwa hiyo nao wameona bora tuoe hawa walo kwa pamoja, maisha yataenda.
Kazi zao wao ni nini?
Mimi mume wangu ni mfanya biashara.
Mimi mume wangu ni mwalimu wa hizi dance.
Unajua bado napata maswali. Wako tayari kwa nyinyi kukesha huko mikoani nini fresh kwenda kwenye makazi ya usiku?
Yaani wamelizia na kazi yetu la kwanza. Pili, wanatuamini na wanajua kwamba hii ni kazi, na sisi kama unavyotujua tukienda kule tunafanya kazi, tukimaliza kazi basi tunajua tuna wame zetu wako nyumbani, maisha yanaenda.
Okay. Na wewe mume wako kwa upande wake anachukuliaje swala la kazi yako?
Mimi upande wa mume wangu yeye hana shida kwa sababu anajua natafuta riziki, kwa sababu riziki sehemu yoyote. Kwa hiyo anaona kama hii ndo kazi yangu na mwenyewe naipenda. Unajua kazi kama mtu ambaye wewe unaipenda, hata mwenzako pembeni naye atakuwa anaipenda tu. Kwa hiyo hana tatizo lolote kwenye swala hili.
Nandy mlivyomwambia sisi tunataka kuolewa au kushtuka kwamba da sasa nawapoteza hawa.
Tena alifurahi sana sana.
Kwa nini akasemaje kilichomfresh nini?
Kafurahi kwa sababu kaona kabisa kumbe dansi nayo ni kazi, na pia msanii naye pia ni kazi. Kumbe hata yeye anaweza akaolewa.
Huko unajua mlikuwa mnasumbuliwaga sana mikoani.
Ndio, lazima, si mtoto wa kike.
Mtoto wa kike na wazuri kama hivi utakosa kusumbuliwa.
Ya lazima.
Ikawaje sasa?
Ha?
Kuna matukio unapishana nayo na kuna matukio unalingana nayo. Fresh tu.
Amna. Amna, mimi najua ninachokifanya.
Wote mna watoto au bado?
Mimi na mtoto.
Na mimi nina mtoto.
Wa mwanaume huyo huyo mliofunga naye ndoa au? Na wewe?
Ndio huyo huyo.
Eh bana, hii story na share na wewe kwa sababu wao dada nawafahamu vizuri, na kwa wasanii au watu wako kwenye entertainment wanakuwa wanafahamu vizuri. Ni wanafanya kazi ya dancing kwa muda mrefu sana na wanazunguka sana mikoani sana. Yaani kama changamoto basi hao wanazijua za wanaume vizuri. Ila wameolewa na marafiki, yani wanaume ambao pia ni marafiki. Umeelewa? Cha kizuri zaidi wanaume ambao wameolewa nao wameshazaa nao. Kingine cha kufahamu wameridhia pote lea pote. Yaani watakachoenda ukifanya huko haina noma. This is AyoTV, big shout out sana kwa Edwin TZ, mimi naitwa Vidox. Asante.